Thank you very much watu wetu, watu wa Kiambu, watu wa Wangige, watu wa Mwimuto, watu wa King'ero, watu wa Gitaru. Nimekuja hapa usiku ya leo kwa kitu moja ambayo inaendelea kwa nchi yetu. Wacha tuwe tukiambiwa mapema mambo ambayo inaendelea kwa hii nchi. Juu mambo inaendelea, mambo ni mingi. Kila mtu ako na mlengo yake na kila kitu inaendelea venye mtu anaona venye inaendelea. Kitu mwafaka mimi kuongea hapa ni mambo ya pilika pilika, mambio za jioni. Sahii tumekuwa tukienda kununua githeri penye tunaendanga Wangige kama kawaida kununulia huyo mathe. Sijui nitasema aje. Au watu kuna Wangige, unajua soko inatawanyika mara tatu. Kuna watu wa asubuhi, kuna wa mchana na kuna wa usiku. Hawa wa usiku sana sana ndio nataka kutetea. Kunasemekana ni curfew, sijui ni nini, ati soko inafungwa mapema. Sahii tumeenda kupata ni saa 1 tunapata huyo mathe amefunga. Amefunga ndio, hakuwa anataja kuna kitu kama curfew, hakuna kitu ilikuwa imetangazwa mapema. Mama Sukuma hakuwa ameambiwa soko inafungwa mapema, kuna curfew. Kwa hivyo wanafunga haraka na kwa ile harakati zile vitu hakuna fridge Wangige kwa soko, ama hata yeye pia hana fridge. Hizi vitu zinaharibika, tunawapeleka hasara. Kwa hivyo kama ni curfew itakuwa kwa hii wiki, tuambiwe kuanzia Monday to next week Monday, ama kuanzia tarehe fulani hadi tarehe fulani kutakuwa na curfew. Ndio wale watu wa soko wenye wanauza jioni wawe wakijipanga. Kuna wanabiashara wengi, kuna wenye wanauza mahindi choma jioni, kuna hao wa samosa, kuna hao wa mutura, kuna hao wa supu kuzururisha. Kuna biashara mingi sana zinafanyika from 6 to kitu saa 4 Wangige. Na unaona kuanzia hiyo kitu 6 hadi saa 4 Wangige kuna soko inakuanga hali ya juu sana. Kwa hivyo kaa ni curfew inafanyika, tunaambiwa ni curfew inafanyika. Juu sio vizuri kuambia mzazi. Mzazi alikuwa amekuja pale kutafutia familia, ako na familia. Na sasa inafika saa 1 inaambiwa, "Hey, kuna curfew, hey, tufungeni soko haraka." Na hata labda hatuyuko sure. Kuna siku kuliambiwa kuna curfew na mimi nikaenda kushuhudia last week, si wiki la kitu last week hivyo. Na nikaenda kushuhudia. Kumbe curfew ilikuwa ya side ya Kikuyu huko, Wangige hakukuwa na curfew. Na watu wengi walifunga mapema hiyo siku. Na watu walitupa pesa mingi sana juu mtu amepoteza kaa ni wa githeri, githeri ikilala, mi kesho sitaenda kununua githeri imelala. Mboga ikiturn yellow, sitaenda kununua. Ule mwingine naye alikuwa amepika kahawa yake imelala, haezi uza kesho. Mwingine wa mandazi yenye.